Hiyo kwingineko ni kwamba viongozi wa jamii na washikadau wengine katika kaunti ya Lamu wamesema kuwa ushirikiano baina ya jamii, vitengo vya usalama na idara za serikali umesaidia kupiga vita dhidi ya ugaidi na kuweza kuzuia kuenea kwa itikadi potovu. Oliver George na taarifa kwa kina.
Kulingana na washikadau wa sekta mbalimbali wakiongozwa na afisa msimamizi wa kitengo cha kuzuia ugaidi katika idara ya kupambana na ugaidi NCTC Joseph Kanyiri, mikutano ya mara kwa mara na jamii imekuwa chachu ya kuwahamasisha wananchi kuhusu athari za ugaidi na kuweka mikakati ya pamoja ya kukabiliana na changamoto hiyo.
This soft approach has worked because it appeals to the people's mind, it appeals to the people's heart, and this interaction also allows the community working with the county and national government and other stakeholders, donor partners, to develop strategies to address the vulnerabilities that make people easy to be recruited, easy to be radicalized into violent extremist groups. So it has worked. But what we are saying, it complements the security agencies' operations on the ground.
Hatua hii imefanikishwa na ushirikiano wa viongozi wa tabaka mbalimbali na jamii kupitia mikutano ya kuelimisha na kuimarisha mikakati ya usalama.
Kila wakati tunapata matraining na hizi training tunazipeleka mashambani kule ambapo tuko. Kwa hivyo kila mtu anaelewa ya kwamba gaidi hawezi kuwa ati si mkulima na si ati ni mkulima. Gaidi anaweza kuwa mtu yoyo. Kwa hivyo tunakaa kila mtu anachunguza mwenzake, anachunguza, so imetusaidia hiyo.
Washikadau pia wametaja umaskini na mafunzo ya itikadi potovu kama sababu kuu zinazowafanya vijana kujiunga na makundi haramu ya kigaidi.
Hizi siku tatu tulikuwa tunapanga ni vipi tutaweza kuhakikisha tumepunguza kiasi kikubwa au tumeondosha kabisa mambo ya ugaidi. Na nguzo za ugaidi tumekuta mojawapo ni watu kuwa maskini. Kwa hivyo tumeangalia ni namna gani tutaweza kuwaboresha watoto wetu, kuhakikisha wamekuwa na uchumi mzuri. Itikadi kali pia ni moja katika inayochangia katika watu kuingia katika mambo ya ugaidi. Kwa hivyo tumeangalia namna gani tutaweza kukutana na wale viongozi wetu wa dini, wa Kikristo, wa Kiislamu, tukishirikiana pamoja kuona tumekuwa kuwapatia wale vijana wetu na wazazi wao wanaowalea, kuwapatia ile elimu inayostahili.
Wito umetolewa kwa wazazi kuwa waangalifu na matumizi ya mitandao ya kijamii kwa wana wao ili kuzuia kushawishiwa na mafunzo ya itikadi potovu yanazoenezwa mtandaoni.
Vijana wanashawishiwa sana kwa urahisi katika mitandao ya kijamii, na kama mama, kama mzazi, ni wito wangu kwa wale wazazi wengine waweze kufuatilia na kuhakikisha na kufuatilia kwa ukaribu kujua ni kitu gani, ni site gani zile ambazo watoto wao wanaweza kuingia, kwa sababu katika zile mitandao ndio wanashawishiwa haraka. Pale ndipo wanakuwa convinced pia kujiunga na mambo haya na pia kuwa katika hii mambo ya itikadi kali. Ni rahisi sana vijana kujiunga through media, social media.
Viongozi wa jamii wametaka juhudi za pamoja kuendelezwa ili kuimarisha usalama na kuzuia vijana kuingia katika makundi yenye misimamo mikali. Oliver George, Runinga ya TV47, Kaunti ya Lamu.